Ni aje kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri. Sasa kutokea huko Las Vegas, Nevada, tunafahamu kwamba ndugu yetu Harmonize mpaka hivi sasa anavyozungumza na wewe bado anaendelea na ile tour yake huko nchini Marekani. Sasa unaambiwa kwamba leo Harmonize ametujuza kwamba ameweza kutupostia video zikimuonesha yuko zake huko nchini Las Vegas, Nevada, na ameweza kushare na sisi hizi video kupitia ukurasa wake wa Instagram uko Insta story, na kuziweka hizi video zikimuonesha kwamba akijimwambafai nini, akiongea na timu yake kina Jabulati, kina ndugu yetu DJ wake ile DJ7, yani maraia ni wengi. Nilimuona pale pia Mjerumani ambaye ni meneja wake pia alikuwepo. So walikuwepo kwenye bonge moja la ndinga la kifahari, lakini pia Harmonize kuna vazi ambalo ameweza kulivaa, unaweza kusema ni vazi la misumali au vazi la mijiti, kwa sababu tulikuona lile vazi lake la vijiko liliweza kutrend kidogo, lakini pia this time huko bwana amedondoka nchi za wenzetu na amekuja na vazi lengine kidogo la vijiti vijiti vimesimama, yani mithili ya nungunungu. Sasa bwana Harmonize bwana ana hapa ndo tunaona kwamba anadhihirisha ule ukweli wake ambao anasema kwamba yeye anajiita Teacher Konde, kwa sababu tunaona kuna vitu ambavyo anatuletea kwenye fashion ambazo zimekuwa ni za tofauti kidogo, kwa sababu huenda kuna watu wengine walikuwa wafahamu kama kuna style kama ya vijiko. Sasa hivi ametuletea hii style nyingine, koti lina vijiti, vijiti ni vingi sana afu vimesimama yani. Kwa hiyo hayo ndo yanaendelea huko nchini Las Vegas, Nevada. Kutokea hapa Bongo, msanii Harmonize anazidi kuipeperusha bendera ya nyumbani Tanzania kipande hicho hapo. Lakini pia Harmonize aliweza kusindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi baada ya kuzipost hizo video clip, alisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: siku zote mwenye subra bila shaka yupo karibu na Mungu. Najua ni kwa kiasi gani unasubiri Cheed, ila ningependa kuchukua nafasi hii kwa taarifu kwamba kwa sababu zilizopo kando ya uwezo wetu, Cheed Day haitokuwa tarehe 24 ya mwezi wa 9 2021 kama tulivyopanga hapo awali. Tunawaahidi kuwajuza lini na siku gani hivi punde. Tafadhali endelea kumfollow official Cheed katika mitandao yake ya kijamii. Na sasa tunafahamu kwamba kuna ile siku ambayo ya Cheed Day ambayo ilikuwa Harmonize anatakiwa aende kumtambulisha msanii wake mwingine, kwa sababu tunafahamu kwamba aliweza kumsajili Killy pamoja na Cheed, lakini Killy tulimuona tayari ameshatoa baadhi ya ngoma, lakini Cheed bado tulikuwa hatujamsikia. Kwa tarehe 24 ilikuwa ndo siku ambayo tulikuwa tunatarajia kwamba ndugu yetu Cheed bwana kuweza kutoka ama kutambulishwa na yeye pale Konde Gang, na tuliona kwamba kuna wasanii wengine walitambulishwa kwa matashtiti kama kina Angela walifanyiwa bonge moja la sherehe, lakini pia tulikuwa tunatamani kujua kwa Cheed ingekuwa vipi utambulisho wake. Kwa hiyo bwana Harmonize mwenyewe ametujuza kwamba tarehe 24 ya mwezi wa 9 hiyo Cheed Day haitokuwepo tena kwa sababu kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Lakini pia Harmonize aliendelea kutuonesha video ambazo zilizokuwa anaonesha hilo vazi lake jipya. Twende tukazitazame hizo video ambazo alishare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Hizo ndo video ambazo Harmonize aliweza kushare na sisi huko Instagram, na alikuwa anatujuza yuko zake huko Las Vegas, Nevada. Na kama unavyoona hapo kuna huyo mtu ambaye ndo ameweza kuandaa hiyo show huko Las Vegas, Nevada, na hapo alikuwa anawavisha hizo badge ambazo zitakuwa zinawaruhusu wao kuingia katika hiyo show ambayo Harmonize anakwenda kuperform, baadhi ya watu ambao walikuwa wameongozana na Harmonize. Una lipi la kuniambia kuhusiana na safari ya ndugu yetu Harmonize huko Las Vegas, Nevada? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe Kucomment, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Vida Mswazi hapa. Good day.